Shinikizo la jamii hapa ni pale ambapo jamii inakuwa ina matarajio fulani kuhusiana na sisi, au jamii inakuwa na matarajio fulani kuhusiana na vijana wao juu ya vitu fulani. Mathalan, wanaweza kuwa ni wazazi, wana mtoto wao labda anasoma, si ndio? Wale wazazi wana matarajio kwamba yule mtoto wao ni lazima afaulu. Hawataki chochote kusikia isipokuwa anatakiwa aje akiwa top 3. Hii pressure hii ya wazazi kwanza inamfanya anakuwa hana amani, kwa sababu anakuwa anasoma ile kwa pressure, ule uoga ni ule sasa, ule uoga wa kinafiki ni kutaka kwamba kitu tuafanye kitokee, kwa sababu baba akitokea atakasirika, baba akiona hivi atakasirika, akisikia hivi ndio ataona sawa. Mtoto anaanza kupata tatizo lingine, anaweza akaanza kupata msongo wa mawazo ambao ni shida nyingine iko hapa, nitakuelezea hapo mbele, sawa? Kwa hiyo hali kama hiyo inaweza ikafanya mtu moja kwa moja akaanza kupoteza ile nguvu ya uvumilivu wake taratibu tu kwenye taaluma au kazi, taratibu tu inaanza kupotea, inasababisha wasiwasi sana, na matokeo yake mtu ule uvumilivu unaondoka kabisa. Kitu kingine ambacho nafikiri inaungana na hiyo, ngoja niseme hapa hapa moja kwa moja, ni msongo wa mawazo au stress, sawa? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni stress na afya ya akili. Mtu maisha yake yanapokuwa yamegubikwa na mambo mengi, matatizo mengi, mara nyingi ule msongo wa mawazo huwa unakuwa mkubwa sana. Anakuwa anawaza vitu vingi mara nyingi, labda usiku halali, au kama ni mwanamke muda mwingine unakuta ndo analia tu muda mwingi, anakaa anasononeka, anajisononesha. Hali kama ile inashusha tunaita self esteem, ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikapelekea uvumilivu wake ukaondoka, kutegemea sasa amekutana na changamoto ya aina gani. Kwa sababu tatizo ambalo limempata labda ni tatizo ambalo linahitaji muda mrefu ili apone, kwamba linahitaji kupona polepole, especially mambo mengi ambayo yanahusiana na mental health au afya ya akili. Unakuta ni mambo ambayo wakati mwingine yanaisha polepole, tena kwa maelekezo maalum, kwa mwongozo maalum, mtu taratibu akae kwenye ratiba fulani na ajidhatiti kwenye hilo. Sasa kwa kweli stress inakuwa kubwa, anaweza mtu akashindwa uvumilivu wa kusubiri, anaona hakuna, anaona kama mimi ndo nimeshaharibikiwa tayari. Ile stress kila siku inammaliza, inamtafuna, anaona kwamba mimi nilikuwa na hela zamani, mbona mimi leo nipo hivi, mimi ndo nishaisha tena, mimi naona siwezi tena kuja kufanya. Yani unaona, na maneno mengi anayasema yeye mabaya kuhusu yeye mwenyewe ndio yanayomaliza yeye mwenyewe, sawa? Kwa hiyo stress na afya ya akili inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana, sawa?